Tupo Zanzibari, tupo kushuhudia mechi kati ya Singida Black Star dhidi ya Young African Sports Club, na hapa yupo Mama Manji naye amekwisha fika Zanzibari. Mama Manji, vipi? Wewe nikae chini kabisa.
Safi.
Wewe si ndo mtu muhimu?
Ndio.
Wewe mtu wa maana kabisa Mama Manji.
Asante na namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa sawa sawa. Kwanza vipi watu wananunua jezi Mama Manji au ndo wanayanga hata kuja mmeshindwa kuja?
Wananunua, wameona kibunda hicho wananunua.
Kibona nimekiona.
Na wananunua.
Wanayanga hamna dogo. Vipi lakini leo mnacheza dhidi ya Singida Black Stars ambayo ndio wanaongoza msimamo wa ligi kuu ya NBC, na wamewaambiaje? Msije na matokeo Mama Manji, mtatokea puani, yaani mtatokea puani au matokeo yenu. Una nini cha kusema?
Hapa Zanzibar.
Hapa Zanzibar hapo wamewaonya, wao ndio wapo nyumbani?
Hapa. Mimi naona niko nyumbani.
Wao wapo nyumbani kikanuni.
Yanga unaijua ilikotokea? Yanga unaijua ilikotokea?
Naijua.
Imetokea.
Au msemea muasisi sasa. Muasisi wake.
Nimekuuliza Yanga ilikotokea unaijua?
Sasa tunamzungumzia muasisi hayati Abeid Amani Karume. Ndio unamzungumzia. Lakini wao kikanuni wapo nyumbani.
Kikanuni wako nyumbani? Sio wamempata Yanga nyumbani kwao.
Kumbe ndo wameingia mtumbo wa vibwengo hivyo.
Wamekuja hapa. Karume ndo mwenye Yanga yake.
Ndio.
Na ndo mwanzilishi.
Ndio.
Na ndo alotupa jengo.
Ndio.
Akatupa eneo. Sasa ametuleta kwenye mzimu wa Karume mahali hapa.
Ndio.
Wamekula hasara.
La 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 la. Wameilamba hasara.
Mimi nampiga hapa. Nachukua pointi zangu 3, nakaa juu na najua atakuwa mshindi wa pili.
Unajua alisemaje? Masanza alisema hivi, msijisahau sana hii Black Stars ndio ilikuwa Ihefu kipindi kile. Wamebadilisha jina tu. Kwa hapa ni sasa mnacheza na Ihefu.
Kwani mwaka jana kwani tumecheza na nani?
Ihefu.
Ilikuwa bado haijawa. Mwaka jana tumeshinda vipi? Hebu nikumbushe.
5. 5.
Alafu kwao nikaenda kushinda ngapi?
Kule kwao waliwafunga 2-1.
Wapi?
Kule kwao.
Si tumecheza nao Mwanza, umewasahau si Mwanza au? Tumecheza nao.
Nyinyi waliwafunga 2-1, mkaja nyumbani mkawapiga goli 5.
Sasa hapo sasa nani zaidi bora? Hapo nani bora?
Lakini si kama kawaonya tu kwa sababu leo ndo wapo nyumbani ujue wao.
Wako nyumbani wapi?
Hapa Zanzibar.
Hapa.
Manji unajiamini?
Hapa kwa Karume.
Na mechi ya mwisho mlimpiga hapa goli 6.
Zanzibar hii. Zanzibar hii mimi nyumbani kwangu. Yaani Yanga kitovu chake chote kimetokea hapa.
Kwa Zanzibar.
Ukija hapa ndo kitovu kimetokea. Ukienda kwa Nyerere nyumbani kwake kule kwa Wakulia ndo kitovu nao kimetokea. Hao waasisi wetu hutuwezi.
Kwa hiyo Yanga umpeleke kwa Mkapa, umpeleke Chamazi, umpeleke hapa New Amani, fresh tu.
Hapa ndo nyumbani kwa Yanga.
Kwa leo una
Kote amezunguka. Mzimu umesema njoo huku nije, njoo Zanzibar.
Njoo Zanzibar. Kwa ni kama kawaida nyumbani. Kwa leo unaonaje hapa saa 2 mama?
Katuleta. Mimi namfunga. Tena kweupe.
Kuna wasiwasi.
Njoo utanikuta baadaye hapa.
Bila kusahau kwamba kule pia nao kuna vigogo kule.
Wapi?
Singida. Yupo Joseph Gwede mlikuwa naye, Zawadi Mauya.
Sasa mbona watu wa kawaida?
Hawawazi.
Gwede.
Joseph Gwede.
Huyo Mawia mara mwisho alimfunga Simba. Kwa bahati mbaya. Sasa hivi anaweza kufunga?
Anaweza.
Toka amemfunga Simba alimfunga tena nani?
Hajafunga lakini ndo inatokea kwenye dakika 90.
Kwa hivyo atanifunga mimi?
Inawezekana.
Nampa pole.
Mama Manji kacheka.
Asante, nashukuru.
Unawaambia nini sasa wananchi? Naona kama bado wanajivutavuta hivi.
Wanajivutavuta vipi?
Wananchi wenzako unawaambia nini? Si waoni.
Leo siku ya kazi. Mpira wameuweka siku mbaya. Leo siku ya kazi, watu wako makazini. Lakini ukitaka hata utaratibu mpira unge kwa Jumamosi, hapa patoshi. Hapa patoshi kabisa.
Sawa sawa.
Leo siku ya kazi, watu wako makazini, inakuwa ngumu sana.
Sawa sawa.
Lakini baadaye watu watajaa.
Azam anakusubiri baada ya hapa. Chamazi.
Azam namuona mtu wa kawaida tu.
Hata kuwazia.
Ilikuwa Azam ya mwaka jana.
Sio hii. Sio hii ya FEITOTO.
Azam ile tia maji tia maji.
Kila la heri.
Tia maji tia maji Azam pana nini?
Pale Sufi.
Sufi gani? Bangala gani? Yule alioisha?
James Akaminko.
Yupi? Mimi naona kama wote wale kama juisi ya ukwaju.
Wale wote kama juisi ya ukwaju. Jibril Sila.
Naona kaji si ya ukwaju.
Wale wa Brazil watatu.
Wako wapi?
Wa Colombia I mean.
Kwani wakati tunacheza nao wewe ukuwepo? Hao hawakuwepo, ndio wameibuka sasa hivi, ndio wamekuwa wageni wapya. Wale wanakufa mapema mno.
Basi bwana, mimi nikutakie kila la heri.
Amina, amina.